Naam, waligani faji yetu wa Fety Media, ni wasaa mwingine tena tulivu kabisa, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unazipata kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media. Sasa kuchosha sana, acha nikukumbushe vitu vya msingi ambazo vitakuwezesha wewe kuwa memba au kuwa miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanazipata habari zetu kwa haraka zaidi kupitia channel hii pendwa ya Fety Media. Bana, cha msingi ni kusubscribe first, kama ukubahatika kusubscribe. Kwa wewe ambaye ni mwenzetu toka kitambo lakini unatufuatia hivyo you do kusubscribe, so this is time subscribe, and you ambaye ni mpya subscribe, then go kwenye button ile pale, kile kikengele cha ku turn on notification au ku turn off, so make sure wewe una turn on kwa ajili ya kuruhusu pale message yetu pap bana. Fety Media tayari washashusha kitu kwa basi unakuwa miongoni mwa watu ambao unakuwa unapata kwa haraka zaidi, pasi kusumbuka, pasi kupata shida yeyote. Bana, leo kuna kubwa ambayo nimekuletea bana, wewe mdau wangu, wewe mfaji yangu wa Fety Media, kwa sababu kuna mengi makubwa, lakini hii la leo ni kubwa kuliko. Ni jambo kidogo ambalo limeshtua wengi sana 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 baada ya kusikia naweza kusema skendo hizi kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa nini Diamond Platnumz amefanya kitu kama hichi? And I hope na wewe unatamani kujua ni kwa nini amefanya kitu kama hicho. So make sure unakuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka tamati ili upate kujua ni kwa nini Diamond Platnumz amefanya kitu kama hiko. Na ukiangalia ni mtu ambaye ni kioo cha jamii, ni mfano wa kuigwa. Why amefanya kitu kama hicho? So make sure tunakwenda pamoja and then uta drop your comment pale ambapo tulikuwa tumefikia tamati, uta drop your comment about this news ambayo nimekuletea kwa siku hii ya leo. Bana, mtu mzima Diamond Platnumz, najua unamjua kwa majina mengi sana. Kuna Chibu, kuna Simba, kuna majina mengi mengi sana kutokana na day alivyokuwa anakuwa kwenye mziki. So a day after day alikuwa anapata majina tofauti tofauti kwenye swala zima la muziki wa kizazi kipya. Bana, Diamond ameonekana ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri kila mara, yani kila kukicha yake akiachia ngoma inapasua miamba, akiachia chochote kile kitu kinaenda, vimisemo hapa na pale kitu kinaenda. Lakini kwa hili ambalo amelifanya kidogo limekuwa kama ni shame fulani hivi, I can speak like that, lakini yote ya yote bwana, ni kile kitu ambacho amekifanya Diamond kinapaswa kuigwa au la. Ameonekana Diamond ni mtu ambaye ametunikiwa tuzo kutoka huko kwa wenzetu nchi jirani, na tuzo yenyewe ni kama ni tuzo ya kumpongeza kwa mambo ambayo amefanya kwenye game ya Bongo Flava. Ameheshimisha mzingo wa Bongo Flava, so akapata tuzo hiyo hapo. Kwa hiyo nadhani ni sahihi kwa yeye kupata hiyo tuzo ya heshima ya muziki ya miongoni mwa watu ambao support muziki wa Bongo Flava na kuukuza au ni nini. So make sure bana una drop your comment pale mwisho. Lakini yote yote ni kuhusiana na habari kubwa ambayo ime trend kwa sasa kuhusiana na safari yake kubwa kubwa kabisa ya kuelekea kule Zanzibar kuhusiana na show ambayo anaenda kuifanya kesho. Yaani nazungumzia lini hiyo? Kesho ni siku ambayo anaenda kufanya big big performance pale Zanzibar kwenye uwanja wa Amani. Unajua nini bwana? Ni issue kubwa ambayo amepata invitation kwa rais wa Zanzibar kule kwa wenzetu kwamba akaperform katika show hiyo ambayo anafika kule Zanzibar juu ya uzinduzi wa uwanja wa Amani. Lakini hajaenda peke yake, tumeona yuko na whole family, familia yake yote, yuko na baba, no, not baba, yuko na mama yake, yuko na watoto zake, lakini yuko na wapwa wake, yani namaanisha watoto wa Esma Platnumz yuko nao. Wewe unadhani kwa nini sasa hivi hajaamua kuchukua ile crew yake fulani fulani hivi akaenda nayo, ameenda na familia yake? Tuachie.